Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa stesheni hii ya Crown TV na pia stesheni ya KTN News. Ni mimi yule mtangazaji chipukizi ama mwanahabari chipukizi ambaye niko katika kaunti hii ya Nairobi. Siku ya kesho ni siku muhimu tena sana kwa ndugu zetu Waislamu, ambako siku ya kesho ni siku ambayo itakuwa inaadhimisha, ni siku ya kuadhimisha siku ya Idul Adha kwa ndugu zetu Waislamu kote duniani na pia hapa katika nchi yetu ya Kenya. Tunaweza kusikia kwamba waziri wa usalama wa ndani Bwana Dr. Fred Matiang'i aliweza kuwapa, ama itakuwa ni siku ya mapumziko ili kuweza kuwapa wale ndugu zetu Waislamu waweze kupumzika na kuweza kusherehekea siku hiyo muhimu katika kalenda yao ya Kiislamu. Wanahabari wetu kutoka ukanda wa Pwani na pia kaunti tofauti tofauti, kaunti 47 hapa nchini Kenya wako ange, ambako kesho pia wataweza kukupasha mengi jinsi vile ambavyo kusherehekea kwa siku hiyo muhimu ama siku ya Idul Adha hapa nchini Kenya, ambavyo jinsi vile ambavyo inavyosherehekewa. Mi langu sina mengi, kama nilivyo kukuambia hapo awali, watangazaji wetu katika ukanda wa Pwani Bwana Tobias Chanji yuko katika kaunti ya Mombasa, pia ataweza kutupasha mengi, nami pia nitaweza kuzunguka katika misikiti tofauti tofauti, pia naweza kuwauliza wale wakuu wa Kiislamu, je, umuhimu wa Idul Adha ni nini? Mimi sina mengi, bali nakuambia kwamba wakati ule ambapo unasherehekea siku hiyo ya Idul Adha, naomba uweze kufuata yale maagizo ya serikali kwamba uweze kuvaa barakoa na pia udumishe mita 1 ama usikaribiane na mwenzako ambaye huyo mnaye sherekea siku hiyo ya Idul Adha. Sina mengi bali nakutakia kila laheri wewe mpenzi mtazamaji wa runinga KTN News na yule wa Crown TV Kenya, hapa uweze kusherehekea siku yako muhimu tena sana. Nikiripotia runinga KTN News kutoka kaunti hii ya Nairobi, ni mimi wako mtangazaji chipukizi David Pastor.